Mkuu wa Mkoa wa Manyara Queen Sendiga amehitimisha michuano ya Chemchem Cup 2024 na kutoa zawadi kwa washindi ikiwemo kombe na fedha taslimu. Akizungumza wakati wa kutamatisha michuano hiyo, mkuu wa mkoa huyo ameeleza kuwa ni muhimu wadau mbalimbali kujitokeza na kueneza michezo itakayosaidia kuinua vipaji na fursa mbalimbali kwa vijana wanaoshiriki.
Naomba nichukue fursa hii adhimu kuwashukuru sana wenzetu wa Chemchem ambao ndio waandalizi wakubwa wa ligi hii. Hii ligi imekuwa ikifanyika kila mwaka na sisi kama mkoa tumeendelea kuunga mkono juhudi zenu na tunawashukuru sana kwa sababu mnatusaidia sana. Vijana wanakutana sehemu moja, wanaacha mambo yao mengi, wanafanya mambo ya msingi ambayo ni michezo, lakini kwa kutumia platform zenu pia tunapitisha ajenda mbalimbali za mkoa, za wilaya Babati, lakini hata ajenda za kitaifa. Michezo ni ajira, michezo ni upendo, lakini pia michezo ni mshikamano. Naomba wale wote ambao tumeingia kwenye ligi mwaka huu tuchukue manufaa tutakayoyapata yaende kutusaidia huko mbele tunakokwenda. Natamani kuona ligi hizi zikikua zaidi kama ambavyo nilikuwa natamani kuona michezo ikiingia katika mkoa wa Manyara. Lakini ligi hii maarufu ya Chemchem kila inapofanyika kila mwaka inakuja na ujumbe maalum, ujumbe ambao sisi kama wazawa wa Tanzania, wananchi wa Manyara, wakazi wa Babati, lakini na wenzetu wa Chemchem ambao wao ni wawekezaji katika sekta ya utalii, inasaidia sana kwenye kuongeza chachu kutumia ujumbe huo katika kuenenda na kuishi, lakini kuangalia namna njema zaidi ya kuweza kulinda hifadhi zetu wakiwemo wanyama, kwa sababu bila ya wanyama hakuna utalii, na asilimia kubwa ya mapato ambayo tunapata katika mkoa wetu pia yanatokana na utalii.
Lakini kikubwa, ujumbe mkubwa katika ligi hii ni kuhifadhi mazingira, kuhifadhi mazingira na vile vile tuokoe twiga, ndio ujumbe wa, yani kauli mbiu ya mwaka huu, okoa twiga. Michezo ni ajira vile vile, lakini michezo hii vile vile inawasaidia hata wananchi kuungana kwa pamoja na kuja kupata ujumbe mbalimbali wa uhifadhi wa mazingira.
Cheni hara naye anataka kuvuta kamba, simuelewi. Unavuta kamba eh? Umeona hiyo mbukuchu hiyo? Eh.
Kwa hata wale ambao ni wawindaji haramu wanaweza kujikuta wanaacha kwa sababu ili kusudi kuokoa twiga, lakini na wanyama wengineo.
Asante. Asante. Sawa.
Kwa upande wa Chemchem Cup ambao ndio wadhamini wa michuano hiyo, wameeleza kuwa lengo hasa la kuhamasisha michuano hiyo ni kukutanisha vijiji vya Buringe WMA na kukuza mahusiano ili kuimarisha uhifadhi.
Lengo kubwa la haya mashindano ni kuweza kuijenga jamii, kuweza kuona wanavyoweza kunufaika na masuala zima la uhifadhi. Na kauli yetu mbiu kwa mwaka huu ilikuwa okoa twiga. Twiga ameonekana ni mnyama mmoja hadimu sana, ni mnyama ambaye tunatakiwa tumlinde. Kwa hiyo kwa pamoja leo tumetembea na kauli mbiu ya okoa twiga. Toka mashindano yalipoanza ilikuwa ndio kauli mbiu yetu, na leo tumehitimisha. Na kama mlivyoona mashindano yameenda vizuri sana, watu wamefurahia, timu zote zimefurahia, wananchi wamefurahiana, na pia michezo hii inatufanya sisi kuweza kuweka jamii hii pamoja, kuweza kukutana. Kwa hiyo ni sehemu moja hapo ambayo inaweza ikawafanya jamii ambao wametengeneza WMA ya Burunge WMA kuweza kukutana.
Sisi kama WMA tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha mambo yanaenda sawa, lakini tuko kwa ajili ya kumuunga Chemchem katika zoezi hili.
Michuano hiyo imetamatika huku timu ya wakubwa kwa upande wa wanaume Majengo FC wakiibuka washindi baada ya kuichapa Bodaboda FC kwa bao 2-1. Upande wa wanawake timu ya Upendo Queens ikiibuka na ushindi, na kwa upande wa vijana chini ya miaka 18 timu ya Maweni ikiibuka na ushindi pamoja na washiriki wengine walioshiriki michuano hiyo kupata zawadi baada ya kushiriki michezo mbalimbali ikiwemo kukimbiza kuku, kuvuta kamba, kukimbia na magunia na michezo mingine. Jumla ya timu 35 zimeshiriki michuano hiyo kutoka vijiji 10 ambavyo vinaunganisha hifadhi ya jamii ya wanyamapori ya Buringe WMA.